Milele.
Fadhili zake ni za milele.
Fadhili zake za milele.
Fadhili zake ni za milele.
Fadhili zake za milele.
Fadhili zake ni za milele.
Fadhili zake za milele.
Fadhili zake ni za milele.
Fadhili zake za milele.
Fadhili zake ni za milele.
Fadhili zake za milele.
Fadhili zake ni za milele.
Fadhili zake za milele.
Fadhili zake ni za milele.
Fadhili zake za milele.
Fadhili zake ni za milele.
Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza sema japosema kwa lugha za damu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Brightness Baraka Filimon Onesimo Kabezi. Napenda kusoma haya kwa moyo. Yohana mstari wa kwanza unasema hivi, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Kwa majina naitwa Jennifer Rafael Daudi. Napenda kusoma haya kwa moyo. Mathayo sura 6 mstari wa 33 inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine mtazidishiwa.
Na kwa majina naitwa Daniel Dickson. Tunasoma kwa Zaburi 23 mstari wa kwanza unasema hivi, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Kwa majina naitwa Chona Shabani. Napenda kusoma haya kwa moyo. Kutoka sura ya 20 mstari wa 8 unasema, ikumbuke siku ya Sabato na itakase.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Precious Dickson, napenda kusoma haya kwa moyo. Warumi sura ya 18 mstari wa 17 unasema, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho ya Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Asanteni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Tobias Thomas, napenda kusoma kwa moyo. Luka 18 na mstari wa kwanza unasema, bali wote waliompokea. Luka 18 na mstari wa kwanza unasema, akaambia mfano kwamba mmepaswa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Rebeka.
Mstari. Sema asante.
Asanteni. Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Abigail James, kusoma kwa moyo. Waefeso 6 mstari wa kwanza unasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana. Asante.
Waefeso 6 mstari wa kwanza anasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana. Asanteni.
Kwa majina yangu naitwa Gideon Wilson, napenda kusoma kwa moyo. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza unasema, hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu.
Waefeso sura ya 6 na mstari wa kwanza unasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ni haki.
Kwa majina naitwa Prince Nelson, napenda kusoma haya kwa moyo. Yohana 15 na mstari wa kwanza inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na babangu ndiye mkulima.
Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Mary Robert Kimalia, napenda kusoma haya kwa moyo. Mithali 3 na mstari wa 3 unasema, rehema na kweli zisifarakane nawe, jifunge shingoni mwako, jiandike juu ya kibao cha moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa majina yangu naitwa Lomina John, napenda kusoma haya kwa moyo. Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 4 unasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Yesu yakufie. Jina langu anaitwa Iana Isaac. Mimi napenda kusoma Isaya 1:19 kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Zaburi 25 mstari wa kwanza unasema, Ee Bwana, kuinulia nafsi yangu.
Kwa majina yangu naitwa Dennis, naenda kusoma ya kwa moyo. Isaya 60 na mstari wa kwanza inasema, ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Victoria Joyce, napenda kusoma ya kwa moyo. Marko sura ya 10 na mstari wa 19 nao nasema, wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba na mama yako.
Mathayo 5 na mstari wa 7 unasema, heri wenye rehema, maana hao watapata rehema.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Skola James, naenda kusoma haya kwa moyo. Methali 3 na mstari wa kwanza unasema, mwanangu, usahau sheria yangu bila moyo wako, zishike amri zangu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Anna Ines, napenda kusoma vitabu 66 vya Biblia. Agano la Kale: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza na wa pili,
Wafalme wa kwanza na wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza na wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri.
Wimbo ulio bora, Isaya, Yeremia. Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli.
Kwa majina naitwa Steven Edison, napenda kusoma haya vitabu 66 vya Biblia. Agano la Kale, Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza na wa pili, Wafalme wa kwanza na wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza na wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Wimbo ulio bora. Mithali, wimbo ulio Yeremia, Maombolezo, Isaya.
Agano Jipya: Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo, Warumi, Wakorintho wa kwanza na wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wathesalonike wa kwanza na wa pili, Timotheo wa kwanza na wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza na wa pili, Yohana wa kwanza na wa pili na wa tatu, Yuda, Ufunuo, Agano la Kale, Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza na wa pili, Wafalme wa kwanza na wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza na wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo ulio bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Hosea, Yoeli, Mika, Naum, Habakuki, Zekaria, Malaki.
Tunawakaribisha wale wenye fashion show. Vazi la ofisini.
La mtaani karibu. Muda wetu si rafiki.
In the morning light I lift my eyes to skies that hold no more disguise.
Alafu nafuatia vazi la upishi.
Through valleys low and mountains high, His name I'll praise, His banner fly.
Vazi la upishi, changamkeni. Wanajiandaa vazi la sokoni.
When days are dark and hope feels small, I'll still sing loud, I'll give my all. No chain on earth can hold me down. My praise will rise, a victor's crown.
Vazi la sokoni wakitoka, najiandaa vazi la mama mchungaji.
Praise the name of the Lord Most High. From the deepest well to the open sky, He's the rock that never shakes, the love that all my fear breaks. In the silence when I kneel, I hear His voice so calm, so real. He walks with me on dusty roads. He lifts my soul, He bears my load. Let every breath and every sound declare His grace so wide, profound. With hands raised high and hearts ablaze, we'll fill this land with songs of praise.
Katupa mengi mazuri kufikia siku ya leo. Katupa uhai, katupa nguvu kufikia siku ya leo.
Shangwe na vigelegele vitasikika tukitangaza ukuu wa Yesu kwetu sisi watoto.
Wenye masikio wasikie, wenye macho waone matendo makuu ambayo Mungu ametutendea kufikia siku ya leo. Sasa tutasherehekea. Ngonjera hii imetungwa na Umoja wa Watoto FPCT Kiseke, ikianza na Joanita Jackson.
Ikifuatiwa na Joyce Alex, ifuatiwa na
Tumaini Hamisi, akifuatiwa na
Shera Daudi. Kwa pamoja tunasema
asante.
Bwana Yesu usifiwe, hizi salamu pokea. Masikio tuazime, twaleta habari njema, ni habari za mtume ambaye amezaliwa. Leo ni siku ya shangwe, Bwana Yesu kazaliwa. Kuzaliwa kwa Mwokozi kulitabiriwa mwanzo, mitume hata nabii walipewa ufunuo. Wapendwa, tufikirini kwa wake upendo huo. Leo ni siku ya shangwe, Bwana Yesu azaliwa. Tuungame dhambi zetu, azaliwe ndani yetu, dhambi zetu tukatubu, tukapate kuwa huru. Hii ni agizo kwetu, tusimkose Mungu. Leo ni siku ya shangwe, Bwana Yesu kazaliwa. Sikia habari ya kuzaliwa Masihi, mji ule wa Daudi amezaliwa Masihi. Imanueli jina hili ndilo wetu ukombozi. Leo ni siku ya shangwe, Bwana Yesu kazaliwa. Shetani alitutesa, Mungu kamtoa mwana. Kwa upole na huruma Yesu akatukomboa. Yesu alipozaliwa ukombozi tukapata. Leo ni siku ya shangwe, Bwana Yesu kazaliwa. Hadi sasa nipo huru, Yesu ameniokoa. Kazaliwa ndani yangu, kwa hakika shangilia. Hata wewe omba Mungu, Yesu atakujalia. Leo ni siku ya shangwe, Bwana Yesu kazaliwa. Watu wote duniani leo ni siku muhimu ya kuzaliwa Masihi, wote tuna kumbukumbu. Mji wake Daudi azaliwe ndani Yetu. Leo ni siku ya shangwe, Bwana Yesu kazaliwa. Yesu alipozaliwa mfalme wa duniani, Herode aliumia kuzaliwa kwake Bwana, akataka kumuua, ndipo Yesu akafichwa. Leo ni siku ya shangwe, Bwana Yesu kazaliwa. Ndugu yangu nakuomba mpokee Bwana Yesu, ukombozi ameleta, wala usiwe na hofu, changamoto zitaisha, mtazame huyu Yesu. Leo ni siku ya shangwe, Bwana Yesu kazaliwa. Huenda ni kazi yako inakuletea shida, au familia yako moyo inakutatisha. Leo tunasema mwisho hayataweza tokea. Leo ni siku ya shangwe, Bwana Yesu kazaliwa. Kalamu naweka chini, yote nimeelezea. Waumini, viongozi, yote mmeyasikia. Yatupasa tuyaishi ili baraka pokea. Leo ni siku ya shangwe, Bwana Yesu kazaliwa.
Shairi hili linasomwa hapa mbele yenu na Umoja wa Watoto wa Kiseke, ikianziwa na Hilda Dickson ikifuatiwa na
Josephina Anton akifuatiwa na
Karen Bomboko akifuatiwa na
Angela Yohana akifuatiwa na Anna Ines. Kwa pamoja tunasema asante.
Come on, somebody dance to Jesus. Two. Who is it? Who is it? Okay, we're gonna start with Doxa. Come on. We're gonna go to Eve. Are you ready? Come on. So. Come on.
Sema asante, tunakutukuza jina lako Bwana. Tunasema Baba asante kwa sababu ya wakati huu ambapo tunaenda kusikiza maneno yako matakatifu Yesu Kristo. Baba, tuombe ukapate kuwa nasi, ukapate kutuongoza, tukapokea sawa na mapenzi yako. Wahubiri wa leo Baba naweka mikononi mwako, ukapate kuwalinda, ukapate kuwatunza Baba, ukapate kunena sawa na mapenzi yako Yesu Kristo. Nasi tuko tayari kusikia, tukapokea yale ambayo umetukusudia katika asubuhi hii ya leo. Baba, tuombe ukapate kufungua masikio yetu ya kiroho, tukapate kusikia vema yale ambayo umetukusudia Yesu Kristo. Tuenda kinyume na nguvu za mwovu Ibilisi, hazina nafasi ya kuweza kuzihuzunisha katika wakati huu Baba, wa kuweza kusikiza maneno yako matakatifu. Bali Roho Mtakatifu akapate kushuka, akapate kuhudumia kanisa lako Yesu Kristo. Tunaomba tukiamini kutenda kwa nasi, utaenda kutuongoza, ni katika jina lako leo mtakatifu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Clinton Abednego, ni muumini wa hapa. Natumia nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kunilinda na kuniongoza mpaka kufikia mahali hapa na wakati huu. Somo la leo tutaenda kujifunza kuhusu upendo. Upendo ni hali ya kujali kwa moyo mnyoofu juu ya mtu au kitu fulani. Ili uonekane kweli ni upendo wa dhati, inabidi huyo mtu akijali kile kitu kwa moyo wake mnyoofu. Huwezi ukasema kuwa unampenda mtu wakati una roho ya kinyongo juu yake. Amina kanisa. Tutaenda kuangalia aina za upendo. Kuna upendo kati ya mwanadamu na mwanadamu mwenzie na upendo kati ya mwanadamu na Mungu wake. Tukianza na upendo kati ya mwanadamu na mwanadamu mwenzie, tutasoma Mathayo 19, Mathayo sura 19 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, waheshimu baba yako na mama yako na mpende jirani yako kama nafsi yako. Hapa Biblia inatuasa sisi watoto tuheshimu wazazi wetu ili tuwe faraja kwao na tuwafurahishe. Tukiwafurahisha wazazi hawatasita kutufanyia mambo mazuri. Kama swala la nguo ya sikukuu kwa mzazi lipo ndani ya uwezo, hata sita kulifanya. Amina kanisa. Kama hata nguo ya sabasaba ipo ndani ya uwezo wa mzazi, hata sita kulifanya. Hivyo si watoto, Biblia inatuasa tuheshimu wazazi wetu na tuwapende majirani zetu kama nafsi zetu. Pia tutasoma Marko 12 mstari wa 31. Neno la Mungu linasema, na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hata katika kitabu hiki cha Marko bado Biblia inatuasa tuimarishe upendo kati yetu na binadamu wenzetu. Amina kanisa. Pia ukisoma Mathayo 5 mstari wa 43 nao pia nazungumzia hivyo. Twende tukaangazie upendo kati ya mwanadamu na Mungu wake. Hapa tutasoma Luka 10:27. Luka 10 mstari wa 27. Neno la Mungu linasema, akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote, na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Hapa Biblia inazidi kutuasa tuimarishe upendo kati yetu na Mungu wetu, bila kusahau upendo kati yetu na binadamu wenzetu. Amina kanisa. Twende tukaangazie umuhimu wa upendo. Upendo huleta heshima na utii miongoni mwa watu. Tuliposoma pale Mathayo 19:19 nasema waheshimu baba yako na mama yako na mpende jirani kama nafsi yako. Ukiwapenda wazazi wako utawaheshimu. Na ukishawaheshimu, tunarudi kwenye mstari wetu wa moyo wa Efeso 6 mstari wa kwanza, wenye watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hiyo ndiyo haki. Amina kanisa. Pia umuhimu wa pili, upendo huondoa visasi. Tusome mambo ya Walawi 19 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu, bali umpende jirani yako kama nafsi yako. Amina kanisa. Hapa neno la Mungu linatuasa tusifanye visasi, bali tuwapende majirani zetu kama nafsi yetu. Ukimpenda jirani yako hutafanya kisasi juu yake. Amina kanisa. Hivyo hapa watoto na vijana tunaaswa tuimarishe upendo na tusiwe na roho ya kinyonge juu ya watoto wengine. Amina kanisa. Pia twende tukaangazie umuhimu mwingine, upendo huondoa chuki. Tukipendana hatutachukiana, bali tutajaliana na kushirikiana katika mambo mbalimbali. Na Mungu awabariki sana.
Naweka wakfu mikononi mwako na mbele zako watoto wote waliosimama katika nyumba hii, watoto wote waliokanyaga viwanja vya kanisa hili, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunawafungua. Baba, tunafungua kila roho chafu juu yao, kila roho na kila mapokeo yaliyoingia tunawafungua kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunaweka wakfu mikononi mwako watoto hawa, neema zikawe juu yao Bwana. Neema yako Bwana ikaachiliwe juu yao, neema ya ufahamu wa kimungu, tabia ya kimungu, tabia zilizowatoka kwako Bwana zikaachiliwe juu yao katika jina la Yesu Kristo. Tunaungamanisha na ufalme wako Baba. Nasema kinyume na magonjwa ya kurisi Baba, nasema kinyume na kila mikosi juu yao Baba, nasema kinyume na kila pando ovu juu yao. Bwana wa uzima, ukawatunze na kuwalinda mchana wa leo Bwana, tunaweka mikononi mwako Mfalme. Walinde watoto hao, ukawakuze katika hekima na maarifa, wape ufahamu Mungu, simama nao Baba. Tunaelekea mwisho wa mwaka, nakataa ajali kwao, nakataa vifo vya mapema katika jina la Yesu Kristo. Wape umri, wape uzima Mungu, watetee na Mungu watunze na kuwalinda. Tunakubariki maana wewe ni mwema na mwaminifu mno. Endelea kuonekana kwa kanisa letu Bwana, endelea kuwalinda watoto na kuwakuza, wakaifae jamii inayotuzunguka, wakalifae taifa letu la Tanzania, wakalifae kanisa Baba, tunakutukuza Yesu. Asante kwa neema hii, tunalibariki jina lako na kulitukuza katika jina la Yesu Mwokozi tunaomba, amina.
Nashukuru Mungu wetu kuwepo siku ya leo. Enyi mliokusanyika, tungane tushereke. Tunaomba mtusikilize, tuadhimishe siku yetu. Masikio nasi tupeane, tunyakue ujumbe. Nashukuru Mungu wetu kuwepo siku ya leo. Enyi mliokusanyika, tungane tushereke. Tunaomba mtusikilize, tuadhimishe siku yetu. Masikio nasi tupeane,
Two,